Kalaamu Salaf, ilmun nafi' wa manhajun wadih. Kalaamu Salaf pamoja na wema.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، فعن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله تعالى عنه وأرضاه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. Tamimu ibn Aus ad-Dari radhiyallahu anhu anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ya kwamba hii dini ni nasaha. Asema tulikuwa tumekaa pamoja na wenzangu tukamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasaha ziende kwa nani? Akasema lillahi, kwanza nasaha zitoke kwa Allah. We fulani, ittaqillah, mche Allah, muogope Allah. Lakini walikitabi, katika nasaha hizi watu watumie kitabu cha Allah, maneno ya Allah. We fulani, usifanye hivi, usiongee hivi, Allah Taala anasema hivi kwenye kitabu chake. Lakini wali rasulihi, watu watumie kwenye nasaha maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aambiwe fulani, usifanye hivi, usiseme hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema. Lakini pia wali aimatil muslimin, wanachuoni pia wawe wapewe nasaha, lakini wenyewe baina yao pia wapeane nasaha. Wali wa ammatil muslimin, lakini pia na Waislamu wote, wa ammatihim, na Waislamu wote watu waishi na jambo la kupeana nasaha. Faman nasiha, kwani nasaha ni kitu gani? Wamesema watu wa lugha, an-nasiha qaulun fihi da'watun sadidatun wa irshadun wa wa'dhun ila salahin wa nahyun an fasad. Nasaha qaulun fihi da'watun sadida, ni maneno ambayo ndani yake kuna ulinganizi mzuri, wa irshadun, kuna mwongozo, wa wa'dhun, kuna mawaidha, ila salahin, kwenye mambo mema, wa nahyun an fasad, lakini na kukataza uharibifu. Walaqad qila, lakini pia kumesemwa ya kwamba man sami'a an-nasiha naja anil fadhiha. Man sami'a an-nasiha, mwenye tabia ya kusikiliza nasaha, naja anil fadhiha, huyu ataokoka kutokana na kupata aibu, ataokoka, aibu zake hazitojulikana. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala kwenye jambo hili, lakini kwenye hadithi hii iwasema ya kwamba rahimahullah ta'ala, alhathu ala nasihati fi hadhihi almawatin alkhamsa li'annaha Idha kanat hadhihi hiya ad-dinu fa innal insana bila shakkin yuhafidhu ala dinihi wa yatamassaku bihi, lidhalika ja'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an-nasiha fi hadhihi al-mawatin al-khamsa. Yasema rahimahullahu ta'ala, hii hadithi alhathu ala an-nasiha yaimiza watu wapeane nasaha. Hadithi hii yaimiza watu kupeana nasaha. Tena akasema fi hadhihi almawatin alkhamsa, kwenye hizi sehemu tano alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kwa hawa watu sampuli tano aliotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana hizi sehemu tano. Akasema rahimahullahu ta'ala, kwa sababu ikiwa haya mambo matano haya ndiyo dini yote iko kwenye mambo matano haya, basi bila shaka mtu atakikana ahifadhi dini yake na ashikamane nayo dini yake. Ndio kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka hii nasaha ipite kwenye hizi sehemu tano. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu. يقول الله سبحانه وتعالى في سورة يونس من آياتها: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. قل هذه سبيلي. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye moja wa aya za suratu Yunus, qul hadhihi sabili, anamwambia Mtume waambie hao watu kwamba hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allahi, naolingania nayo kwa Allah, ala basira, yani ala ilmin, kwa elimu, ana wa manitabani, mimi na kila ambaye kwamba ataniiga mimi na kunifuata mimi, hii ndiyo njia yangu. Ndugu zangu, hii aya nimeitaja ni mlango mzima wa nasaha. Mimi tapeana na nyinyi leo biidhnillahi taala kwenye jisaa hili nasaha kuhusu jambo zima la alhathu ala ilmi shar'i, alhathu ala talabi alilmi shar'i, mahimizo katika kuitafuta dini hii ya kisheria, dini ya Uislamu. Alhathu ala nasiha au alhathu ala talabi alilmi shar'i, mahimizo katika kuhimizana mimi na nyinyi kuitafuta elimu hii ya kisheria ambayo ni elimu ya dini. Ni jambo ambalo halijafichika ya kwamba kila mmoja wetu katika sisi anajua zile fadhila na thawabu nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka kwa yule mwenye kuitafuta elimu hii ya kisheria. La yakhfa ala ahadin minna ma li hadha alilmi min alfadli alazimi wathawabi aljazili almuaddi min Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameweka fadhila nyingi na thawabu nyingi sana kwa yule ambaye kwamba ataifuata njia hii ya kutafuta elimu hii ya kisheria, elimu ya dini. Na lau kama ingelikuwa hakukushuka katika fadhila za kusoma na kutafuta elimu hii ya kidini isipokuwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo amepokea Imam Bukhari na Muslim kwenye sahihi zao ambazo ndiyo vitabu sahihi baada ya Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ambayo imepokea Muawiya radhiallahu anhu yasema, kutokana na fadhila za kutafuta hii elimu ya kisheria, yuwasema man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi dini. Mtume yasema yule ambaye Allah amemtakia khairi, man yuridillahu bihi khairan, yule ambaye Allah amemtakia khairi, yufaqihu fi dini, umpa ufahamu kwenda kuitafuta hii elimu hii ya dini, umpa ufahamu kwenda kutafuta elimu hii ya dini. Kwa hivyo lao ingelikuwa hakukushuka au hakuna fadhila nyingine zilizotajwa kwenye kitabu na sunna isipokuwa maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingelikuwa yatosheleza kwa kila mmoja wetu kutoka na kwenda kuitafuta elimu hii ya kisheria. Kila mmoja achukue kwa kadri ya uwezo wake. Hujaambiwa wewe usome mpaka uwe shekhe, hapana. Wala hujaambiwa wewe usome mpaka sijui ufike certificate gani, hapana. Kusudio ni kwamba wewe toka nenda kaitafute elimu itakayokusaidia wewe katika ibada zako, kwa sababu Kinyume cha maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi dini, yule Allah alimtakia khairi wamfahamisha kwenda kutafuta elimu ya dini. Kinyume chake, man lam yuridillahu bihi khairan lam yufaqihu fi dini, ambaye Allah hakumtakia khairi hampi ufahamu kwenda kutafuta hiyo dini, hampi ufahamu huo. Kwa hivyo kama ingelikuwa hakuna dalili nyingine iliyokuja katika fadhila za kuitafuta elimu hii, basi ingelikuwa hii yatosha, ingelikuwa yatosha. Na ni mahimizo kwangu mimi na nyinyi tutoke tukaitafute elimu hii ya kisheria. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi dini. Ayuha al-ahibba, nimekusudia tupeane nasaha hii leo kwa sababu hiki ni kipindi ambacho bila ya shaka kila mmoja yuwakijua kwamba mashule sahihi yamefungwa, watoto wako nyumbani. Sasa hawa watoto ikiwa sisi hatutowalea kwa malezi haya ambayo Qur'ani na hadithi yataka sisi tuwalee watoto hawa, basi itakuwa bila shaka tunawapoteza hawa watoto. Lakini hii ni amana Allah ametupa. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwasema, lillahi mulku samawati wal ardi yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur. Ufalme wa mbingu na ardhi ni wake Allah, yuwampa amtakaye katika waja wake watoto wa kike na yuwampa amtakaye katika waja wake watoto wa kiume. Lakini mwisho wa aya Allah akasema wayaj'alu man yasha'u aqima, na yuwamjalia anayemtaka pia kuwa tasa, hazai. Kwa hivyo mimi na wewe ambao Allah ametupatia watoto tujue hii ni amana. Kwa hivyo yatakikana hivi sasa huu muda mfupi ambao watoto wako nyumbani, basi kwa muda mfupi, iwe ni jisaa la mchana, jisaa la usiku, watoto hawa wafundishwe dini yao. Iwe ni jisaa moja la mchana au jisaa moja la usiku, mzazi kaa na watoto wako wafundishe dini, kwa sababu ule muda mwingine hawana time hiyo. Pengine watoka kama unavyotoka wewe alfajiri, wao wanatoka na wewe ndio wakati wako kutoka, na usiku warudi na wao ndio wanarudi usiku. Hawana muda wa kuisoma dini yao. Kwa hivyo ni wakati tuko nao watoto hawa, basi tuwapatilize waijue dini yao kwa huu muda mfupi ambao walioko, kwani sisi hatutaki waingie kwenye hii hadithi. Allah watakie kheri ya watoto ni moja katika hiyo. Kwa hivyo mwenye kumpa ufahamu kwenda kusoma hiyo dini, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah amemtakia kheri huyu. Kwa hivyo tuwatakieni hawa watoto kheri na tujue ya kwamba ni amana hii. Ikiwa basi ni malezi ya kusema kwamba tawalea hivi hawa watoto, kwamba mtoto anamsikiliza wewe vile anavyosema yeye ndio unamsikiliza wewe, mzazi ndio unamsikiliza hivyo, basi huyu mtoto atakuja kuletea matatizo kesho. Mtoto ikiwa wazazi wake wako hai, bado ni mtoto kwao, hajakuwa ati mkubwa kwamba yeye sasa ana wakati wa kusikilizwa. Hapana, atasikilizwa kwenye zuri. Hatukatazi watoto kukaa nao na kuwashauri baadhi ya mambo ikiwa wamekuwa na akili. Hii ni katika moja wa wao kuwapatia ujasiri kuongea katika baadhi ya mambo, lakini si kwamba mtoto kila kitu yasikilizwa. Muda wa kwamba wazazi wako hai, mtoto bado ni mtoto, hata kama ana ndevu nyeupe bado ni mtoto kwa wazazi. Kwa hivyo mzazi bado ana haki ya kumwongoza huyu mtoto. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ni nafasi nimesema tukumbushane na nyinyi, tusiipoteze. Hawa watoto kama hatuwezi kuwafundisha wenyewe, wapelekwe kwenye madarisi wasome. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, kuna ujira mkubwa sana, kuna malipo makubwa sana. Ndio nikatanguliza aya nikasema Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwasema yeye ndiye anayetupa. Yule asiyekuwa na watoto, ndugu zangu, yuwatamani, japo naye amemshika mtoto wake yuja naye msikitini. Akuonea wewe una mtoto wako waja naye msikitini, yatamani kama ni yeye, lakini Allah hakumpa. Sasa vipi wewe Allah amekupa hii amana na neema hii, wewe uipoteze na kuidharau na kutokuijali? Bila shaka utaingia kwenye matatizo. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwasema, ya ayyuhalladhina amanu, ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli, mmemwamini Allah na mkamsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuwasema Allah, la takhunu Allah war rasula, msimkhini Allah na mtume wake, watakhunu amanatikum wa antum ta'lamun, na mkakhini amana ambazo mmepewa, mmeaminiwa mkapewa, kisha mwazikhini wakati mwajua kwamba kufanya hivyo ni khiana. Hiyo ni dhambi kubwa sana. Kuna dhambi kubwa zaidi ya mtu kumkhini Allah Kumkhini Mola wa mbingu na ardhi, hilo ni kubwa zaidi. Kwa hivyo ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la takhunu Allaha war rasul, msimkhini Allah na mtume, watakhunu amanatikum, na mkakhini amana zenu ambazo watu wameamini wakawapa, wa antum taalamun, na hali ya kuwa nyinyi mnajua. Lakini hii pia ni moja katika alamatu nifaq. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema alipotaja zile alama za nifaki tatu, akataja hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema idha tumina khana, kwenye hadithi ya Uqba bin Amir al-Ansari al-Badri rawahu Muslim, yasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye kwamba akipewa amana akaikhini amana ile, huyo yuko katika alama moja katika alama za nifaq. Na hii ni moja katika tabia mbaya lakini ambazo amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala akizungumza kwenye jambo kama hili. Sasa ikiwa mzazi utaogopa watoto wako, bila shaka umeingia hapa. Sasa wewe angalia, wewe zungumza kwa kinywa kipana, angalia watoto wa kike wanavyozunguka sasa hivi barabarani, hawana sehemu za kwenda. Yaani kwa kuwa wako likizo, badala washikiliwe sasa tuwapatilize vizuri watoto wasome dini yao, hapana, ndio wameachiliwa, ni vikundi tu kule barabarani, watu masokoni. Kwa nini baba usiwashike mkono watoto wako wa kike ukenda nao kule sokoni? Mimi naonekana na watoto wa kike bwana. Sasa wewe waogopa kuonekana na watu kwamba watembea na watoto wako wa kike? Hivi uogopi adhabu ya Allah? Umuogope kwamba Allah kuna adhabu atakuadhibu kwa sababu ya kupoteza hiyo amana? Lakini uogope kwamba si ni heshima yako hao watoto. Hao watoto kiwaacha namna ile, uogope fitina wewe kule. Sasa ukawaacha namna hiyo, wakenda wakapata fitina kule, dhambi hilo rudi kwako wewe na matatizo yarudi kwako nyumbani wewe. Sasa ndio yule mmoja alisema ya kwamba, asema man raa ghanaman fi ardhi masba'atin wa nama anha tawalla ri'ayaha au ra'yaha al-asad. Yosema man raa ghanaman fi ardhi masba'atin, yule mtu ambaye atalea wanyama wake, ana mbuzi zake yuazichunga, lakini sehemu kuna wanyama mwitu, kuna kina simba, kuna mbweha kule, kuna chui kule, akawaacha kule, basi bila shaka simba atatawala ile, atatawala ule uchungaji. Sasa ikiwa jambo liko kama hivi, wewe wanyama tu huwezi kuwaacha bila ya mchungaji, vipi hawa watoto? Au wewe heshima yako wewe na mimi Muislamu ni rahisi sana kuliko hawa wanyama. Kwa hivyo ni jambo takana tufikirie, tusiwe wajinga ikawa wanyama tunakuwa waerevu kwa wanyama, hatuwezi kuwaacha bila mchungaji, lakini watoto tukawaacha bila mchungaji. Mzazi angalii mtoto yuenda wapi, hamuulizi rafiki yake nani, lakini watembea wapi? Hapana, kwa kuwa mfunga shule, mwanangu yapumzika. Kwa hivyo umetosheka na hilo. Watoto hawa ni amana. Allah yasema thumma latusaluna yawmaidhin anin na'im wa minan ni'am au minan ni'ami, hii neema hii miongoni mwa neema ni neema hii ya watoto. Kwa hivyo ndugu zangu, nimependa tukumbushane leo hii jisaa hili ya kwamba watoto tuko nao nyumbani, kwa hivyo tuwatakieni hii kheri. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja kheri nyingi sana kwa mwenye kutoka kwenda kuitafuta hiyo elimu. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa hizo ya kwamba yule ambaye kwamba atajifunga na jambo la kusoma, huyu ni kama mwezi kwenye nyota nyinginezo, anang'ara kuliko nyota nyinginezo. Kwa hivyo hatutaki sisi mtoto awe kama mwezi kwenye nyota, hatutaki mtoto huyo atembee kwenye mbawa za malaika, hatutaki awe fi sabilillahi huyu mtoto. Mtume sasa anasema man kharaja fi talabi ilmi fa huwa fi sabilillah, yule mwenye kutoka kwenda kuitafuta elimu ya dini yuko fi sabilillah. Sasa kwa nini tusiwatakia watoto kheri hii? Basi ndugu zangu, tujue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atatuuliza kuhusu hii neema, na Allah hakuna mwenye kusema ni wa kweli kama Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi as-sabil. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka hudak, Allahumma inna nas'aluka hudak, Allahumma nas'aluka hudak. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.